Lady G, ewe binti wa Kipare, awali ya yote nikwambie ni vitu viwili tu vimeumbwa kwa ukamilifu hapa duniani: moyo wako na uzuri wa sura yako. Wewe ni mrembo sana. Nashukuru ulipokea kwa dhati ujio wangu katika maisha yako. Sikukuletea ujumbe mwingi zaidi ya kukwambia nakupenda au kusita. Kwa haraka ukarudisha jibu ati unanipenda pia. Wewe ulinikubali na penzi likasonga, furaha ikaishi na sisi, huba lisilo na hata chembe ya unafiki likazaliwa katikati yetu. Da, ona sasa, I'm sorry, sikupanga kukukumbusha kuhusu kaburi la moyo wako. Una mpenzi sasa, shirikizo la rafiki na ndugu waliojawa na unafiki wamekuweka katika mahusiano mapya, tena mahusiano yenye shida na raha. Hongera, nimesikia umeivunja ahadi uliyoiapa kuwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, uliapa hutolifanya tendo hadi utakapofunga ndoa. Mimi bado swali langu ni lile lile nililokuuliza kabla haujaniblock kwenye simu yako. Una furaha na mpenzi wako? Kama ndiyo, ulishawahi kukaa chini kufikiria juu ya furaha yangu? Lady G, sina mpango wa kuvuruga mahusiano yako, lakini je, kumbato la mume wako lina joto kama kumbato langu? Hongera kwa kila kitu. Kwenye njozi zangu kila siku wewe bado ni wa kwangu, ingawa kiuhalisia wewe ni wa mwingine. Kila la heri kwenye mahusiano yako, ila I miss you. So G.